Rais wa Marekani Joe Biden ameonya kwamba Israeli iko katika hatari ya kupoteza uungaji mkono wa kimataifa ikiwa itaendelea na kampeni yake ya kiholela kulipua mabomu huko Gaza. Katika harambee ya kuchangisha pesa kwa ajili ya Israeli huko Washington, Biden alimtaka waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kubadilisha serikali yake. Rais huyo wa Marekani alitoa baadhi ya shutuma kali kwa utawala wa Tel Aviv, akipendekeza kwamba vita vyake dhidi ya Hamas vinahatarisha kupoteza uungaji mkono miongoni mwa washirika wa Marekani. Wanachama wengine wote wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa isipokuwa Uingereza ambayo ilijizuia, walikuwa wamejaribu kutoa azimio la kutaka kusitishwa mara moja kwa mapigano huko Gaza wiki iliyopita, ambayo yalipingwa na Marekani. Usalama wa Israeli unaweza kuwa juu ya Marekani, lakini hivi sasa ina zaidi ya Marekani, ina Umoja wa Ulaya, ina Ulaya, ina sehemu kubwa dunia, lakini wanaanza kupoteza uungaji mkono huo kwa mashambulizi ya kiholela yanayofanyika huko Gaza, Biden alisema. Aliendelea kunukuu mazungumzo ya faragha na Bibi Netanyahu ambapo waziri mkuu wa Israel alifananisha mzozo wa Gaza na vita vya pili vya dunia na kuona kwamba raia wengi walikufa katika mashambulizi ya mabomu ya washirika. Hata na hivyo, Rais Joe Biden alisema alikataa ulinganisho huo wa Netanyahu na kumwambia kwamba taasisi zote zilianzishwa baada ya vita vya dunia ili kuhakikisha kwamba vita hivyo havitokei tena. Akiuita utawala wa Netanyahu kama serikali ya kihafidhina zaidi katika historia ya Israel, Biden alisema waziri mkuu huyo lazima abadili serikali yake bila kufafanua zaidi, akiongeza tu kwamba imefanya suluhisho la muda mfupi kuwa la muda mrefu zaidi, tena gumu. Tuna nafasi ya kuanza tena, lakini tunapaswa kuhakikisha kwamba Netanyahu anaelewa kwamba lazima achukue hatua fulani. Huwezi kusema hakuna taifa la Palestina. Ingawa Israeli imekubali kuundwa kwa taifa la Palestina katika mazungumzo yaliyopita, Netanyahu kwa muda mrefu amekuwa akipinga hatua hiyo. Katika taarifa yake mapema hiyo Jumanne, alisisitiza kwamba kamwe hatarudia kosa la Oslo, akimaanisha makubaliano ya amani ya mwaka 1993 ambayo yaliunda ramani ya njia kwa taifa la Palestina katika makubaliano yaliyosimamiwa na aliyekuwa rais wa Marekani siku hizo Bill Clinton. Licha ya maoni hayo, Biden ameendelea pia kutoa sauti za kuunga mkono operesheni ya kijeshi ya Israel huko Gaza. Katibu wa Baraza la Usalama na Ulinzi la Ukraine Alex Danilov amesema vitabu vya vita vya NATO vinapaswa kuwekwa kabatini, kwani hakuna mwongozo wa kisasa wa mafunzo unaoweza kuwatayarisha wanajeshi wake kwa vita nchini Ukraine. Akizungumza na shirika la habari la BBC, Danilov amesema mashambulizi ya Ukraine hayakufikia matarajio na hali kwenye mstari wa mbele wa vita imesalia kuwa ngumu sana. Katika hatua nyingine, Moscow imeona ziara ya rais wa Ukraine Vladimir Zelensky mjini Washington kuwa isiyo na maana kutokana na matokeo mabaya inayopata kwenye mzozo wake na Urusi, hayo yakisemwa na balozi wa Urusi nchini Marekani Anatol Antonov. Zelensky alikuwa nchini Marekani kuwasihi wabunge wa Capitol Hill kuidhinisha ombi la ufadhili wa usalama wa kigeni kutoka ikulu ya White House ambayo inajumuisha zaidi ya dola bilioni 60 kwa mahitaji ya Kiev. Warepublican wamekuwa wakidai makubaliano makubwa kutoka kwa Democratic kuhusu mageuzi ya uhamiaji na usalama wa mpaka kama sharti la kupigia kura msaada huo. Mgeni huyo wa Ukraine alipokea ahadi ya ziada ya dola milioni 200 za usaidizi wa kijeshi kutoka kwa Rais Joe Biden, lakini hakuna dalili ya mafanikio yanayosubiriwa kutoka bunge la Congress. Kila mtu amechoka na uombaomba wa Kiev, Antonov alibainisha katika hotuba yake juu ya matokeo ya ziara ya Zelensky nchini Marekani. Safari hiyo haikuwa na kitu kabisa na ilionyesha jaribio tupu la kuweka mahitaji ya Ukraine mbele ya maslahi ya kitaifa Marekani, balozi huyo aliongeza. Biden amedai kuwa kumwaga pesa zaidi nchini Ukraine ni kipaumbele cha usalama wa Marekani kwa sababu Urusi ingeshambulia NATO baada ya kuishinda Kiev na Wamarekani wangelazimika kupigana moja kwa moja na Warusi. Moscow imesema kuwa kukataa kwa NATO kusitisha upanuzi wake barani Ulaya na kukataa ombi la Ukraini la kutojiunga na NATO ni miongoni mwa sababu kuu za uhasama uliopo. Baadhi ya maafisa wa zamani wa NATO akiwemo katibu mkuu wa zamani Anders Fogh waliitaka Kiev na waungaji mkono wake kusimamisha mzozo ili Ukraini ipewe wanachama na dhamana usalama ikifunika ardhi inayodhibitiwa hivi sasa. Wazo ni kwamba ingezuia Urusi kushambulia Ukraine katika siku za usoni. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Urusi Maria Zakharova alimlinganisha Zelensky na aina maalumu ya mtu anayeomba msaada Wakati akizungumza na waandishi wa habari hiyo Jumanne, alisema kuwa alienda Marekani kwa rafiki zake wapendwa. Zakharova alimkemea waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken, ambaye wiki iliyopita alijadili kesi ya utawala wa Biden kwa Ukraine kwa kudai kwamba asilimia 90 ya fedha zilizotengwa kwa ajili ya Kiev hapo awali zilitumika nchini Marekani kutengeneza ajira katika uzalishaji wa silaha na sehemu nyingine za uchumi. Zakharova aliita huo ni ushindi wa ushindi ambao labda ungeendelezwa, na Marekani ilipaswa kutumia asilimia 100 yote nchini mwake na kuacha kuisaidia Ukraine ambayo inazidi kupoteza siku hadi siku.